Amepata ndugu yangu, lakini nitaongeza zaidi. Asema mtu akiwa yafanya khairi, kama yeye si Mwislamu hakuna kitu atalipwa, hakuna malipo. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa afanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sisi wenyewe Waislamu tukifanya kitu na hatukufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tutalipwa? Tutalipwa? Hatulipwi. Sisi wenyewe Waislamu. Wewe Muislamu ukifanya kitu na hufanyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hulipwi. Je, mtu ambaye si kwa Muislamu ambaye hakufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu atalipwa yeye? Mimbaba ula, in fact yeye ndo hatalipwa kabisa. Sio kama tumefahamiana. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema maadamu huyu amekufa katika njia ambayo amemkataa Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, basi hakuna kitu kitamfaa. Lakini angekuwa ni Muislamu, mungeachilia huru watu 100, mungetoa sadaka, mungemfanyia haji, balaghahu dhalik, thawabu hiyo ingemfikia. Kwa hivyo faida tupata katika hadithi hii ni kwamba mtu akiwa si Muislamu akafa katika njia isiyo kwa Uislamu, khairi yoyote utakayomfanyia hakuna kitu inamfikia. Wa bilaks, ikiwa mtu amekufa katika Uislamu, kuna mtu wampenda, awe ni mzazi wako, awe ni mme wako amekufa, au mke wako, au mtoto wako, madamu amekufa katika Uislamu, ukatoa sadaka kwa nia ya mzazi wako, ukatoa sadaka ya ndugu yako aliyekufa, ukatoa sadaka ya mume wako au mke wako, inamfikia biidhnillah. Kwa hivyo neema kubwa mtu kufa ni katika neema ya Uislamu. Kuna shekhe mmoja nafikiri mwamfahamu, ajulikana kama Hamza Tortoise. Mimi namuita Hamza Tortoise, lakini jina lake sifahamu vizuri. Asili yake ni Mgreek. Alikuwa akitoa lecture London. Alikuwa akilia asema, mimi mamangu amekufa au mzazi wangu leo akifa katika njia si kwa Kiislamu, mimi siwezi kumtilia dua, lakini nyinyi mzazi wenu akifa leo mtaweza kumtilia dua. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tufe katika Uislamu, sisi na wazazi wetu na kizazi chetu. Tayib, kuna nukta muhimu hapa nataka niongeze katika aliyosema Sheikh. Je, mtu akiwa si Muislamu akawa yafanya mambo mazuri kisha akasilimu, tuseme alikuwa akifanya mambo mazuri na mambo mabaya. Mathalan alikuwa mzuri kwa wazazi wake kabla Uislamu, alikuwa akimhudumia mzazi wake. Kadhalika huko alikuwa akifanya mabaya, alikuwa akizini, alikuwa akiiba mathalan. Sasa huyu mtu akiingia katika Uislamu ni kitu gani itafanyika? Mazuri yake itakuwa vipi na mabaya yake yatakuwa vipi? Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake, mtu akisilimu mabaya yake yote anafutiwa. Akiingia katika Uislamu ameanza rekodi safi, hakuna kitu, amefutiwa kila kitu, na mazuri aliyofanya pia yanafutwa ama yanabakia? Yanabakia. Mwenyezi Mungu atamjalia vile vile. Allahu Akbar. Khair aliyofanya yabakia vile vile. Tayib, faida ya pili tutapata katika hadithi hii, Al-As ibn al-Wa'il alimudhi mtume ama hakumudhi? Ajibu ya jamaa, alimudhi ama hakumudhi? Na huyu mtoto wake Amr yakuja kumuuliza juu ya, lakini mtume alimwambiaje? Mwanzo babako alikuwa mbaya sana. Alimwambia hivyo? La. Sasa hapa tupata manhaj muhimu. Mtume sallallahu, tumemzungumzia Al-Walid ibn al-Mughira ambaye mtoto wake ni Khalid ibn al-Walid, sio? Na huyu Al-As ibn al-Wa'il ambaye mtoto wake ni Amr ibn al-As ibn al-Wa'il. Na kisha tutakuja tutazungumzia juu ya Abu Jahal baada huyu tutamzungumzia Abu Jahal. Abu Jahal Firaun hadhi al-umma, mtoto wake alisilimu Ikrima ibn Abi Jahal. Mtume sallallahu sallam alikuwa akiwafundisha masahaba, ikiwa mtu amesilimu na babake alikuwa ni mtu mbaya, msitaje mabaya ya babake mbele yake. Don't. Kiasi cha kuwa Ikrima akipita watu wasema, ah, mtoto huu wajua babake ni nani? Huu babake alikuwa Abu Jahal.
Babake alikuwa ni Firaun. Mtume aliwakataza, kwa sababu Mtume SAW salam asema katika kila umma kuna Firaun, na Firaun wa ummatu Muhammad ni Abu Jahal. Sasa Ikrima akipita alikuwa akisema huu mtoto wa Firaun wa umma hii. Mtume SAW salam akasema la, msiwatukane watu waliokufa kwa sababu mutawaudhi watu waliokuwa hai. Fa innama afdhu, wameenda wakakutana na yale waliotenda. Ama mkiwatukana hamutamuudhi, mtaudhi watu wao ambao waliobakia nyuma. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakuna haja kuwatukana. Na darasa tunayopata hapa ni kwamba ikiwa mtu alikuwa ni kafiri au mathalan alikuwa ni asi, lakini yule mtoto wake akawa ni mtu mzuri, ni mu'min, haifai mmoja wetu kutaja kusema babake alikuwa hivi, huu babake alikuwa akiuza drugs, why do you have to bring all that? Maadamu yeye amekuwa mzuri, kwa nini Mwenyezi Mungu asemaje katika Quran? Wala taziru waziratun wizra ukhra. Mwenyezi Mungu asema hambebeshi madhambi ya mzazi wako, Mwenyezi Mungu hakubebeshi madhambi yake. Kwa hivyo darasa kubwa nyingine tunapata katika hii hadith, katika kisa ya Al-Walid na kisa ya Al-As ibn al-Wa'il na kisa ya Abu Jahal, watoto wao walikuwa ni waumini, bali walikuwa ni katika watu ambao walionusuru Uislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatukataza msiwataje baba zao kwa ubaya mbele yao, hata pia mkiwa si mbele yao. Kwa nini? Kwa sababu wale washaenda kukutana na yale waliyofanya, na mkiwatukana mtawaudhi tu watoto wao. Nafikiri tumeelewana eh? Tayib. Tukimalizia katika watu ambao waliomudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam, Firaun hadhihi al-umma, ni Firauni wa ummatu Muhammad, naye si mwingine ni Abu Jahl. Abu Jahl ajulikana kwa jina lake Amr ibn Hisham. Amr ibn Hisham huyu alimfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam maudhia tofauti tofauti, na alikuwa akimkosea Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kila njia. Tutataja mifano. Katika mifano alikuwa mambo alikuwa akifanya ni kwamba alikuwa akifanya istihzai Qur'an. Ikishuka Qur'an yangoja leo imeshuka nini? Imeshuka aya hii, alafu aje kwamba musikie leo asemaje, hata amesema kadha wa kadha wa kadha. Katika mambo ambayo alikuwa akifanya istihzai ni Qur'an. Sasa alikuwa ngojea leo aya hii ndio imeshuka, alafu yuenda kukusanya watu, kisha akikutana nao akiwaeleza. Tuje katika hadith sahih, hadith iliyokuja katika Musnad Imam Ahmad na Sunan Nasai, hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, asema Ibn Abbas, qala Abu Jahl la'anahu Allah yawman. Abu Jahl siku moja aliwakusanya watu wake, watu wamekaa pamoja, akasema ya ma'shara Quraish, enyi watu wa Quraish, nisikizeni yale ninataka kuambia. Yukhawifuna Muhammadun bishajarati zaqum, huyu Muhammad ati yatubabaisha na mti inayojulikana kama az-zaqum. Na hii az-zaqum tutakuja tutazungumzia ni nini. Zaqum ni mti iliyoko ndani ya moto wa Jahannam, asluha fi jahim waliyadhu billah. Na matunda hii mti ndo chakula ya watu wa moto wa Jahannam waliyadhu billah. Mzizi wake iko chini ya moto wa Jahannam. Sasa Abu Jahal asema huyu Muhammad atubabaisha na mti wa Zaqum. Yazumu, ati yasema ya kwamba adai annaha shajaratun fi nar, ni mti iliyoko ndani ya nar. Yuqalu laha shajaratu zaqum, mti huu atuitwa zaqum. Wannaru taakulu shajara, na ukiangalia duniani mti huliwa na moto, kwa sababu ukichukua mti ukitia ndani ya moto, ile moto inakula hiyo mti.
Innama zaqum at-tamru waz-zubd, na hii zaqum ndani ya moto wa Jahannam ni tende tutapewa tukiingia motoni. Amfanyia istihza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wazubd, na pia tutapewa samli. Tukiingia motoni sisi, wacha tupelekwe, tutapewa tende na samli, waliyadhu billah. Wazubdan watazaqamu faanzala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu akashukisha hii aya, inna shajarata zaqum ta'amul athim kalmuhli yaghli fil butun kaghali alhamim. Mwenyezi Mungu asema kwa hakika mti huu wa zaqum ta'amul athim ni chakula kwa wale ambao wanaofanya madhambi, waliyadhu billah. Yaghli fil butun, na itafanya tumbo la mtu kuchemka. Na sikizeni sifa hii mti. Huu mti, hadith iliyokuja katika Musnad Imam Ahmad na sahih pia hadithi yenyewe, hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema juu ya huu mti wa zaqum, law anna qatratan min az-zaqum qutirat la amarrat ala ahli al-ardi 'aishahum fakayfa man laysa lahum ta'amun illa az-zaqum, wal 'iyadhu billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema juu ya huu mti wa zaqum, law anna qatra, qatra ni tone, one drop, law anna qatratan min az-zaqum qutirat la amarrat ala ahli al-ardi 'aishahum, tone moja ingeshuka katika hiyo mti, hiyo tunda, mtu akichukua tunda ina juice na matone yatoka. Lau tone moja kutoka huyo mti, tunda lianguke katika dunia, itawaharibia watu ardhi na chakula chao na maisha yao dunia nzima. Just one drop is enough, waliyadhu billah. Na hii ni katika ilmu al-ghaib, na hii ni katika ilmu al-ghaib, shajaratu zaqum. Kisha Mtume asema ikiwa hii ndo hali ya tone moja peke yake ikianguka katika dunia inawaharibia kila mtu chakula chake, ardhi inakuwa haina maana, watu hawezi kutoa mimea, maji inaharibika. Ni kama vile nuclear bomb ikianguka mahali, ile radiation, watu hawezi kwenda hapo mahali, bali watu hawaruhusiwi kwenda. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema tone moja peke yake, si sehemu moja, dunia nzima inaharibika maisha, inaharibu maji, inaharibu mimea, inaharibu samaki, inaharibu kila kitu. One drop is enough. Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha ulizwe, fa kaifa man laysa lahu ta'amun illa zaqum, ikiwa hii ndo hali ya tone moja, je, itakuwaje hali ya yule mtu ambaye akiwa ndani ya moto wa Jahannam hakuna chakula isipokuwa hii? Ushawahi kujiuliza watu wakiingia motoni wanakula nini? Wanakunywa nini? Hii ndo chakula yao. Hii ndo chakula watu wa moto wa Jahannam. Peponi twajua matunda, nyama, kila aina khair. Lakini chakula watu wa motoni, hii ndo chakula chao, shajarat az-zaqum, waliyadhu billah. Wakichomeka, wakishakula hii matunda, watasema tutataka maji tukunywe, tutataka maji tukunywe. Wataitisha maji, wataletewa maji moto. Wakitaka kunywa ile maji, ile moshi na mvuke na joto inatoka kutoka maji, kabla hawajaweka kwa mdomo wao, ile joto inawachoma uso na uso inayayuka, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Kahf, wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharab. Mwenyezi Mungu asema wakiwa ndani ya moto wa Jahannam wachomeka, wataitisha maji, tutawapatia maji moto. Na hiyo maji sifa yake ni kwamba kabla hawajafikisha mdomoni, uso wao utachomeka na kuyayuka.
Bisa sharab, Mwenyezi Mungu asema maji mbaya hiyo, msitamani kuinywa. Tumomba Allah tulinde na maji hiyo. Kwa hivyo Abu Jahl alikuwa akimfanyia istihzai Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumfanyia istihzai katika Qur'an. Katika mambo ambaye kuna aya zimeshuka kwa ajili ya Abu Jahl. Katika aya ambayo ilishuka kwa ajili ya Abu Jahl, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikutana na Abu Jahl, na Abu Jahl kama kawaida yake akaanza kumtishia, akamwambia, ya Muhammad, latatrukanna sabba alihatina au lanasubbanna ilahaka alladhi ta'bud. Akamwambia Muhammad, utaacha kuwatukana yale miungu tunayoyaabudu, yani Hubal na Lat wal Uzza, wasema hawana maana, wasema kwamba hawezi kutufaa. Wewe utaacha kuwatukana, la sivyo sisi tutaanza kumtukana yule Mungu unayemwabudu. Mtihani hiyo, mtu kumtukana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashukisha aya akimpatia mtume wake, akiwaambia waumini namna ya kuishi na hao wasiokuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu afundisha adabu waumini. Mwenyezi Mungu asema, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Mwenyezi Mungu awaambia mtume wake na atuambia sisi waumini, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah, musiwatukane masanamu na wale ambao wanaoabudu. We bainisha haki, waambie hii huyu hakufai, huyu si Mungu wa haki, lakini musiwatukane matusi yasiyokuwa sawa. Don't. Kwa nini tusiwatukane? Mwenyezi Mungu asema kwa sababu utawafanya wao wafanye mambo makubwa. Fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm, mkianza kuwatukana miungu yao na masanamu wanazoziabudu, na wao pia wataanza kumtukana Mwenyezi Mungu. Sasa sisi tunajua kwamba hawa watu hawako katika njia iliyokuwa sawa, na hii ni jambo katika sheria. Sometimes wewe uko sawa, lakini kuna mambo unafanya, waweza kufanya, lakini wajizuia kwa sababu ya athari mbaya ambayo itakayopatikana ni kubwa zaidi. You keep off. Na hii ni katika hikma. Kuna vitu unaacha, na ukiwacha si ati kwamba wewe ni dhaifu, la, waacha kwa sababu italeta maafa kubwa zaidi. Hasa Mwenyezi Mungu aambia waumini msiwatukane, kwa sababu mkiwatukana miungu zao na wale wanaoabudu, na wao utawafanya wamtukane Mwenyezi Mungu, na wao wakimtukana Mwenyezi Mungu wataangamia, waliyadhu billah. Na hii iko sana katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Kuna vitu inakuja results, wewe ndio umesababisha. Kuna vitu wewe ndio unasababisha. Sasa mtu aweza kusababisha Mwenyezi Mungu kutukanwa. Kivipi? Yeye kutukana masanamu na kuwatukana wao. Sasa wewe ndio umesababisha, na wewe maadamu umesababisha, umeleta maafa. Na katika mambo ya kiakhlaq ambayo ulama wanataja, mathalan hadith, kuna tarkul maslaha limafsadatin arjah min. Kuna kitu ni maslaha, ni haki yako, lakini unaacha kwa sababu inakuwa ni shida, inaleta natija mbaya zaidi. Mfano hadithi iliyokuja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna min akbaril kabair ay yal'ana ar-rajulu walidayhi, katika madhambi makubwa ni mtu kulaani wazazi wake, ni mtu kuwatukana wazazi wake. Katika madhambi makubwa mtu kutukana wazazi wake wawili. Qila, Mtume wakamuuliza masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu, wa kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, vipi mtu atalaani wazazi wake? Na sheria ya Mwenyezi Mungu imetuamrisha tuwatukuze, tuwafanyie wema, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, tuwaonee huruma. Vipi mtu atatukana wazazi wake? Itakuwaje? How can someone do that?
Mtume sallam akaambia, qala yasubbu ar-rajulu aba ar-rajul fayasubbu abahu wa yasubbu ummahu fayasubbu ummahu. Allahu akbar. Asema Mtume sallam, mtu atamtukana babake mwenzake, wewe babako hivi, mamako yuko hivi, kisha yule hata nyamaza, na yule ataanza kusema fayasubbu abahu wa yasubbu ummahu fayasubbu ummahu, na yule ataanza kwambia naye babako hivi, naye mamako hivi. Atakuwa amesababisha babake kutukana ama hakusababisha? Amesababisha kusababisha? Sasa from beginning wewe usimtukane babake mtu, usimtukane mamake mtu. Kwa sababu gani? Itampelekea yeye kufanyaje? Kumtukana babako na kumtukana mamako. Hasa Mtume sallam asema ni katika madhambi makubwa mtu kumtukana babake. Sasa masahaba wakafikiria kwamba mtu kusema babangu hivi, baba mamangu ni hivi, akamwambia la, wewe si kumtukana na mdomo wako, ni wewe kusababisha babako kutukanwa, ni wewe kusababisha mamako kutukanwa. Je, wewe ukisababishwa Allah kutukana, wewe ndo sababu Allah atukanwe, ni kitu kizuri jamani? Mimbabi au la? Nafikiri tumeelewana, eh? Tumeelewana. Ahsant, barakallahu fik. Tayib, kuna kisa moja muhimu lazima nitaje ya Abu Jahl, yajulikana kama qissat al-Irashi. Abu Jahl alikuja mtu kutoka Irsh au Irash, alikuja na ngamia akiuza mpaka akaja nao mpaka Makka. Abu Jahl akawanunua, akasema mimi nitanunua. Akachukua ngamia, ikija wakati wa kulipa akawa mara yampeleka huku, mara yampeleka kule, mara yampeleka huku, mara yampeleka kule, mpaka huyu mtu akasikia vibaya. Siku moja akasimama katikati wa mji wa Makka akasema, ya ma'shara Quraish, enyi watu wa Quraish, man rajulun yu'dini, man rajulun yu'dini au yu'inuni ala funan, nani atakayenisaidia juu ya huyu mtu, ala Abil Hakam ibn Hisham, Abil Hakam Amr ibn Hisham, Abi Jahl, nani atanisaidia, nani ataninusuru? Fa inni rajulun gharib ibn sabil, mimi ni mtu mgeni hapa, sina mtu wa kunisaidia. Kwa nini sina mtu wa kunisaidia? Ibn Sabil, mimi ni mtu kutoka, mimi ni mtu nasafiri, nimetoka kwetu, mimi ni mtu ambaye nasafiri, ama traveler, sina watu wangu hapa. Kwa hivyo leo nani atasimama na mimi? Waqad ghalabani ala haqqi, na ni mtu amenishinda katika haki yangu. Faqala lahu ahli majlis, sasa waliokuwa pale watu wa Makka walikuwa ni wachokozi, wakamchallenge, wakamwambia atara dhalika rajul jalis, ono yule mtu aliyekaa pale, wamkusudia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na wao wamfanyia istihza yule mtu, wanamchezea, kwamba yule pale unamjua, nenda idhhab ilayhi fa innahu yudika alayhi, yule atakusaidia utapata haki yako. Ataka kumtetanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na nani? Abu Jahl. Faaqbal hatta waqafa ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akaenda mpaka akasimama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaanza kusema yule mtu al-Irash akasema, ya Abdallah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, inna Abal Hakam ibn Hisham ghalabani ala haqqin li, huyu Abul Hakam ibn Hisham ambaye ni Amr ibn Hisham Abu Jahl amenighilibu akanichukulia haki yangu. Wa ana gharib, mimi ni mgeni, wa ibn sabil, na ni mtu msafiri, mimi sina mtu hapa, ningekuwa na watu wangu wangesimama na mimi. Sasa mimi niko peke yangu, ndo maana ni dhulumu, nifanyia unyonge. Waqad sa'altu haula, nikaenda pale nikawauliza wale watu juu ya mtu ambaye atakayenisaidia, atakayesimama na mimi nipate haki yangu, ya'khudhu li haqqi minhu, atakayenisaidia mimi kuchukua haki yangu kutoka kwake. Fa asharu li ilayk, na wamenituma kwako wakaniambia wewe utanisaidia.
Fakhudh li haqqi minhu yarhamuka Allah, nichukulie haki yangu, nichukulie pesa zangu kutoka kwake, Mwenyezi Mungu akuhurumie. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia intaliq ilayhi, twende, let's go. Waqama ma'ahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasimama naye. Falamma ra'awhu qama ma'ahu, walipoona wale watu kwamba Mtume amesimama pamoja naye, qalu lirajuli mimma ma'ahum, wakamwambia mtu mmoja ambaye alikuwa pale, ittabi'hu, mfuate, undhur madha sayasna, nenda kaangalia atafanya nini, go see, alafu tulete habari imeendaje. Fakharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hatta jaahu fadaraba alayhi baba, akaenda paka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akafika kwa nyumba ya Abu Jahal, akagonga mlango wa Abu Jahal. Faqala Abu Jahal, man hadha, ni nani huyu? Faqala Muhammad, mimi ni Muhammad. Fakhruj ilayya, toka nje, nataka kukuona. Abu Jahal akafungua mlango. Fakharaja ilayhi wama fi wajhi qatratu dam, na ametoka na akawa ni mwenye kushtuka na ana hasira. Waqad intafaa launuhu, amekuwa mwekundu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, a'ti hadha ar-rajul haqqahu, huyu mtu mpatie haki yake. Abu Jahal akashtuka, faqala na'am, sawa sawa, tafanya. La tabrah hatta u'tihi alladhi lahu, ambia ngoja, hutatoka hapa na nishamalizia. Qala fadakhal, akaingia. Fakharaja ilayhi bihaqi fadafa'ahu ilayhi. Abu Jahal akaenda akatoa ile zile mali aliyokuwa naye, akaambia chukua haki yako, nenda zako. Na yule mtu aliyetumwa yafanyaje? Yuangalia, kisha ataenda kupeleka habari. Thumma nsarafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akaenda zake, akamwambia huyu, ilhaq li sha'nik, nenda ukafanye mambo yako, ushapata haki yako, nenda zako. Alipofika pale akasema jazahullahu khairan faqad wallahi akhadha li haqi. Yule aliyepewa haki yake akaenda kuwashukuru wale waliomtuma, ambaye Mwenyezi Mungu ajaze khair, mmenisaidia, ameenda akanichukulia haki yangu. Sasa ni jawabu ambao hawakutarajia, sio? Wakashindwa kumsubiri yule mtu ambaye aliwatuma mpaka mwisho akaja akawaeleza. Abu Jahal alitoka akababaika, akatoa pesa. Qalu lahu wayhak madha raait, ambia kwani umeona nini? Yule mtu akaambia wallahi ajaban min alajab, nimeona mambo maajabu. Wallahi ma huwa illa an daraba alayhi babahu fakharaja, hakufanya makubwa, alienda akagonga mlango, Abu Jahal akatoka. Faqala lahu a'ti hadha ar-rajul haqqahu fa'ata. Mtume hakuzungumza sana, Muhammad amwambia wewe mpe huyu haki yake, akampatia na ikaisha hivyo. Yule alikuwa anafikiri kwamba Abu Jahal ndo ngangari. Sasa ikiwa yule kiongozi amekuwa ni hivyo, wakababaika. Sasa wakamsubiri Abu Jahal. Walipomsubiri Abu Jahal wakamwambia wailak malak, una nini wewe? Wallahi ma raina mithla ma sana'ta qat, ambia hatukutarajia yeye uoga wewe koko namna hii, waogopa namna hii. Faqala Abu Jahal waihakum, ole wenu nyinyi, wallahi ma huwa illa an daraba alayya babi wa sami'tu sawtahu famuliat minhu ru'ba. Allahu akbar. Asema aligonga mlango wangu nikasikia sauti, nikapata hofu na muogopa, sijui kwa nini, nikapata kumwogopa ajabu. Sasa chochote aliniambia nilifanya haraka haraka nimalizane naye, sallallahu alayhi wasallam. Kabla hijadhiniwa, afwan, nataka nimalize na kisa ni nyingi, lakini leo lazima tumalize maadui wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutamalizia kwa nukta muhimu. Kwa nini Abu Jahal alikuwa hampendi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Shida yake na Mtume ilikuwa ni nini? What was his problem? Katika watu ambao walimuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam na aliudhi Waislamu na waumini, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika kila umma kuna Firaun, na Firaun wa ummatu Muhammad ni Abu Jahal.
Nini ilimpelekea Abu Jahal kufika hiyo daraja ya kumudhi mtume na kufanya uadui na mtume? Sikizeni hii kisa katika Dalail an-Nubuwa wa alladhi rawahu al-Baihaqi, hadithi ya Mughira ibn Shu'bah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochaguliwa kwa mtume alienda kwa Abu Jahal akamwambia, ya Abul Hakam, kwa sababu Abu Jahal au Abul Hakam alikuwa akijulikana kama Abul Hakam. Akamwambia, halumma ila Allah azza wa jalla wa ila rasulihi ad'uka ila Allah. Mtume alienda kwa Abu Jahal akamwambia, njoo, njoo kwa Mwenyezi Mungu na nikubali mimi ni mtume wake, na mimi njoo na kulingania umwelekee Mola wako. Mtume sallam akapewa jawabu na Abu Jahal akamwambia, ya Muhammad, hal anta muntahin an sabbi alihatina hal turidu illa an nashhad an qad ballaght fanahnu nashhad an qad ballaght fawallahi law anni a'lamu anna ma taqulu haqqan mattaba'tuka. Fansarafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa aqbala alayhi Abu Jahl. Al-Mughira asema Abu Jahl akamwambia Muhammad, sikufuati mimi, sikufuati. Mtume sallam alipoenda zake, Abu Jahl akaanza kuzungumza na Al-Mughira, lakini baadaye mwenye kutoa hii kisa ni Al-Mughira. Al-Mughira baadaye alikuja kasilimu. Asema Abu Jahl akaanza kuzungumza, asema fa wallahi inni la a'lamu anna ma yaqulu haqq, mimi najua Muhammad yote anayosema ni kweli, na najua kwamba amepata wahi, maneno haya si yake, ni ya Mwenyezi Mungu. Walakini bani Qusay, lakini mimi ni kutoka kabila Bani Qusay. Bao sisi we are different from, sote twakaa Makka, lakini huu si familia yangu, siwezi kumkubali. Kisha akasema Abu Jahal, this is the reason kwa nini hakumkubali mtume, na yajua mtume yuko katika haki. Asema qalu fina alhijaba faqulna na'am. Familia ya Muhammad Banu Hashim walisema sisi tutakuwa na hijaba na kustiri Makka na kusimamia Al-Kaaba, tukasema sawa, tushakubali. Qalu fina an-nadwa, wakasema pale sehemu ya viongozi wa Makka, parliament ya Makka, sisi ndio tutasema. Faqulna na'am, tukasema sawa. Qalu fina al-liwa, wakasema katika vita bendera, ile bendera sisi ndio tutakaishikilia. Faqulna na'am, tukawachia. Qalu fina siqaya, wakasema wakija mahujaji sisi ndio tutakuwa tukiwasimamia hujaji tukiwaonyesha maji. Faqulna na'am, tukawapatia kila kitu. Akikubali sema haya, familia Banu Hashim chukueni, mwataka hili sawa, chukueni. Thumma at'amu wa at'amna. Sasa ikabidi tusiwachie kila kitu. Wakija wakaanza kulisha mahujaji, sisi pia tukalisha, wat'amna hatta idha tahakat ar-rukab, mpaka ikafika kama farasi wawili wako sambamba, nani atakayefika finishing line? Sasa tukawa tuko sawa. Qalu minna nabii, kisha Banu Hashim wakapata mtu akisema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wallahi la af'al, wallahi hatukubali, watatushinda hawa, kila kitu yao, kila kitu yao, sisi tutatoa wapi mtume? Hatumkubali. Uhasidi na kibr ndio ilimfanya Abu Jahal kufanya uadui na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze, atupe thabat, atuepushe na kila aina fitna, na inshallah katika darsa ijayo tutaona vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alileta suluhisho. Katika suluhisho aliyoleta ni kwamba aliambia watu, hapa palipofika hamwezi kukaa tena, nendeni hijra. Wakaenda hijra Habasha. Kisha darsa ijayo ndio tutazungumzia masala ya Habasha. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Ahsantum wa jazakumullahu khair.